Hofu ya uhalifu wa M23 na makundi mengine yanayopigana na serikali ya DRC inaendelea kuongezeka kila kuchao, kwani wanachangia maafa, watu kukimbia makwao na hata kuzorotesha maendeleo. Kutokana na mapigano hayo, serikali ya Uganda imepeleka kikundi maalum cha kijeshi UPDF katika mji wa Bunia ulioko mashariki mwa demokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuimarisha usalama zaidi dhidi ya makundi haya na pia kuwalinda wakaazi wa eneo hilo.
UPDF!
Haya yanajiri baada ya kundi la M23 kuonekana kupiga hatua zaidi na kuuteka mji wa Goma na Bukavu, jambo ambalo limeshinikiza mikutano ya mara kwa mara kufanyika kujadili kwa kina suluhu mwafaka kusitisha mapigano hayo. Katibu mkuu wa Muungano wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, wakati wa mkutano na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akihuzunishwa na jinsi uhalifu huo unazidi kuenea kila kuchao.
As this Council knows well, peace is getting pushed further out of reach to the Democratic Republic of the Congo and beyond. Terrorism and violent extremism remain persistent scourges, and we see a dark spirit of impunity spreading. The United Nations remains the essential, one-of-a-kind meeting ground to advance peace, sustainable development, and human rights.
Aidha, ametaka wanachama wa Umoja wa Mataifa kufuata kanuni na sheria kulingana na mkataba wa kuheshimu utawala wa nchi huru na kutumia diplomasia wakati wa kutafuta suluhu.
It also calls on member states to live up to their commitments enshrined in the UN Charter and the principles of respect for sovereignty, territorial integrity, and the political independence of states. It reaffirms unwavering commitment to abide by international law and prioritize the peaceful settlement of disputes through dialogue. And it recognizes the role of the United Nations in preventive diplomacy.
Zaidi ya wakimbizi 10,000 kutoka Kongo wamelazimika kupata usaidizi Burundi kuhofia mapigano yanayowaacha bila makazi. Fredrick Wambua, Undugu TV.